Kuna ka video kamoja kanatembea tembea kakimwonyesha Djigui Diarra akifanya kitendo ambacho sio cha kiungwana na watu wame kinasibisha kwamba alikuwa anaonyesha ishara ile waandishi wa habari. Sio kweli.
Alikuwa anaonyesha kina nani?
Kuna wapuuzi wachache walikuwa wako pale, walikuwa wanamzomea Diarra.
Lakini pia hakupaswa kufanya vile.
Ndo.
Hakupaswa kufanya vile. Maana sijasema kwamba alipaswa kufanya.
Lakini akafanya.
Sio, nielewe vizuri, ila story imewekwa kwamba amewakosea waandishi wa habari, which is very wrong.
Ah, okay.
Kawakosea wapuuzi wale.
Okay. Walio.
Kuna wapuuzi wachache wakati players wanatoka ule uwanja wa Jamhuri, kama unajua tunnel yake ya kushuka kutoka dressing room unapita kwenye jukwaa ndio unaenda kushuka kwenye gari.
Jukwaa. Okay.
Lakini hawakuwa na kosa pia kumzomea kwa sababu si ni kitu cha kawaida.
Nisikilize, nini hujanielewa Magunga? Si justify kwamba amefanya kitu sahihi. Na justify kwamba amefanya kwa waandishi wa habari, which is very wrong.
Ile taarifa iliyotoka wa habari. Okay. Okay.
Unaelewa maana yangu? Sio kwamba alifanya kitendo kile kwa waandishi wa habari, hapana. Kuna watu wapuuzi walikuwa wamekaa pale wanamzomea. Ndio maana nikwambia ni emotional part of the game na yeye akashindwa kujicontrol.
Lakini mtu kama anakuzomea hawezi, anakuwa ni mpuuzi akiwa anakuzomea. Kwa sababu ushabiki ni kuzomea na kushangilia.
Sasa nitataja majina hapa itakuwa shida.
Ah, basi ndio.
Lakini ni watu ambao walikuwa kundi cha watu walikuwa wanamprovoke.
Ungetumia kikundi cha watu fulani.
Okay.
Sasa na muda ule tayari emotion imekuwa. Kwa hiyo si justify kwamba kafanya kitu sahihi. Ila naweka na clarify ile taarifa ambayo watu wameisambaza kwenye propaganda kwamba kwa waandishi.
Kwa waandishi.
Hapana.
Msimu
Waandishi walikuwa wanarekodi wakati timu inatoka.
Manake na ninyi mtakuwa tayari kitu, kama hatua yote itachukuliwa dhidi ya mchezaji wenu basi.
Sisi hatujawahi kubishana na mamlaka.
All right, asante sana.
Na hata wakati
na Juma.